Mshukuru Mungu. Kwa hivyo kwa hii madhabahu tumeongezeka, eh? Tunaona Mungu amesaidia hii madhabahu. Wageni si wengi. Na kitambo tulisema wageni wako wapi? Wageni ndio wengi. Na hatujaanza kuhubiri nje. Kwa hivyo namshukuru Mungu wa hii madhabahu. Azidi kuita Mungu. Wainulie mikono, ambia kwa jina la Yesu. Chochote mnahitaji kupitia kwa hii madhabahu, mpokee kwa jina la Yesu. Kila vifungo juu ya maisha yenu zipate kuondoka. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu anasema amen. Karibu wageni wetu. Tuanzie wapi? Nataka tusaidie, either ni wageni ama ni mtu ana swali, ama ni mtu ana swali ama ni
Pasa kwangu ninashukuru. Mimi nashiriki New Life ya town ya Pastor Millicent.
Oh, amen.
Alafu leo nimekaribishwa tu na mama akaniambia karibu hapa kwetu Susu tushiriki.
Ehe.
Na mimi hebu kijana yangu nisimame hapa.
Ehe. Simama, simama useme mambo yako hapa.
Na mimi
Ehe. Hiyo ni ushuhuda sasa. Unajua ni Millicent, watu kujua nikamwambia ni saba. Pia mimi si pia si tuko. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na watoto wawili, mmoja anakuambia watoto wako wawili, mtoto mmoja anasema wewe na wote ni wanangu hao. Sasa ni vizuri. Haya, uko na ushuhuda?
Nina ushuhuda Pastor.
Haya, toa ushuhuda basi.
Bwana asifiwe Pastor.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi Pastor nina ushuhuda moja. Mimi nilikuwa mgonjwa.
Amen.
Na mimi nilikuwa nashiriki hapa Holy Spirit hii Langas Catholic.
Oh.
Alafu mimi nilikuwa nafanya biashara, nikaenda hospitali nikaambiwa, Susu, wewe upumzike, hiyo ugonjwa ifai ufanye kazi mzito. Na mimi nilikuwa na ugonjwa wa pressure na ilikuwa juu sana. Nikarudi nikaenda nikapimwa, nikaambiwa Susu, uko na kansa.
Wewe tu.
Mimi tu Mama Zakayo.
Wewe ndiye Mama Zakayo.
Alafu Zakayo ako Nakuru tena utamuombea.
Zakayo ako wapi?
Alikuwa daktari akasimamishwa kazi, lakini kwa hiyo madhabahu kutoa sacrifice amepata kazi.
Amen. Ehe.
Sasa nilikuwa naenda huko kwa Pastor Millicent, na hiyo kansa ilikuwa ya uchawi, na ule alikuwa ameniruhusia hiyo kansa, ameoa msichana yangu. Sasa na vile msichana yangu alirudi nyumbani.
Huyo mtu.
Sasa sijui kama msichana yangu alikuwa anampigia simu anamwambia mama ananikataza kurudi. Aenda Tanzania, akaenda Tanzania akaniruhusia kansa.
Ubadilishe. Ehe.
Ndio sijui nikufe ndio msichana arudi kwake. Sasa nilikuwa Pastor Millicent aliniombea, lakini hiyo kansa ilikuwa imefika stage 4 bila huwezi pona. Lakini huyu Yesu ni dawa. Na unapomtumania huyu Yesu ukiwa na imani unapona katika jina.
Amen.
Na hiyo wakati
Na ukatoa ushuhuda.
baada nilibali nilitoka akakuwa akihubiri akaniambia, Susu,
Ehe. Eh.
hautaenda India. Hapa tu kwa hii madhabahu ndio utaponea.
Ehe. Amen.
Hiyo kansa hapa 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 hapa. Na nina ushuhuda moja basi, sijawahi kunywa dawa ya kansa.
Hiyo ya kansa hujakunywa.
Sijakunywa. Yesu ni dawa.
Waamini Yesu ni dawa.
Niliamini Yesu ni dawa, na Pastor Millicent akaniambia, Susu, tumainia kwamba ukuwe na imani, wewe India. Na mimi nikasema kweli. Mzee yangu alisikia mimi ni mgonjwa na akatoroka. Akajua Susu wewe baki hapo ukiondoka.
Kwani yaani hao wazee
Akaondoka na akaenda.
mzee akijua wewe ni mgonjwa anaenda.
Hiyo kansa hiyo, na niko na pressure ilikuwa imeshikana ugonjwa ngapi? Mbili. Na kweli kwa uwezo wa Mungu, hiyo ni ushuhuda nyinyi wa mama. Mimi nasemanga mkikuja hapa niona msikuje kubahatisha. Ukuje tu na nia moja na usiwe unakuja hapa kubahatisha, basi atatutaka.
Shiriki hapa akaniambia, "Susu, twende tushiriki kwetu." Na kweli sikumuuma kitole, mi ni Mkamba, kwetu inasemanga usiume mtu kitole.
Haukumuuma kidole.
Nikamwambia kanisa ni moja, kama umenikaribisha hapo kwenyu tuende. Na mimi nikaweza kushiriki hapa hii siku ya leo, na ninashukuru huyu Mungu kwa sababu ya kwamba unapomtumainia huyu Yesu, hata watoto yangu wote mwaka jana walisimamishwa kazi, wale walikuwa wananisaidia.
Asante.
Sasa mzee ametoroka, hakuna wale walikuwa wananisaidia, hakuna mwenye anaweza kunipea sadaka. Sasa mwili ilikuwa inasamuka, nasikia roho ni kama inataka kusimama, ni moto, lakini kwa hiyo yote nilikuwa hata natoka huko chini Kasarani naenda mpaka kwa Pastor Vincent na futi Mungu na sijawahi shindwa.
Futi. Amen.
Na kwa hiyo yote Mungu ameniponya, siamini ya kwamba kama niko na kansa. Na kama kunaweza kuwa shetani kila wakati anakaanga akiwinda watu wa Mungu, kama anaweza kuwa tena anabeba bendera yake, hiyo ilienda ikiendanga katika jina la Yesu.
Sasa
Na mimi nashukuru Yesu ana ujumbe mpya.
Amen.
Sasa watoto yangu walirudi kazi, na tena vile unaniona hivi, watoto yangu akabarikiwa, akanunua mploti na akanijengea.
Amen.
Hata kama mzee alienda, bado Yesu anazidi kunishika mkono.
Unaishi kwako.
Niko kwa vijana wangu alinunua mploti na ni vijana wengine wanasemanga vijana wajui mama zao, lakini wangu nilikuwa siwezi amuka penye nimelala, siwezi pika mpaka hata hiyo vijana wanasema mama, huwezi kaa na chafu. Ninaletewa mtu ananipulia nguo na ananipikia. Hiyo si ni ujumbe pia? Tuombee watoto wote wako, hata ni vijana walinichukua kwanza. Wengine nasemanga vijana wapendi wazazi. No, usiweke hiyo roho kwa vijana. Mi wangu wananing'arisha kila wakati. Sasa siwezi lala njaa, hata kama nilikuwa nafanya biashara. Daktari akaniambia, "Susu, hiyo hali utakikani ufanye kazi mzito." Na yangu ni hiyo, sijui nimekaa sana na mimi ni Mkamba na sijui niimbe kawimbo kamoja korasi moja nikaimbe.
Sasa kawimbo
Mimi ni Mkamba, nitanisamea kama naweza kuwa nimekosa kwa njia ingine.
ni sawa, imba Kama Mungu amekuponya si aimbe. Kama amepona kansa si aimbe.
Nikaimbe
Unajua pia naheshimu miaka yako.
na kuresa ilikuwa mbili.
Si ni vizuri ni heshimu. Amen. Si ni vizuri niheshimu miaka yake.
Sasa nitakaimba hiyo wimbo rasi moja,
Kuna miaka unaheshimu tu. Bwana Yesu asifiwe.
nitakaimba tu wa mama.
Utaimba kwa haraka basi, asante.
Sitaimba yote.
Imba verse moja tu.